Ile ukweli mechi ya flow uweza sana man. Ama nimedanganya, bro? Ah, wewe huwezi jibu. Wewe nimedanganya?
Iko sawa.
Mechi ya flow ya we nani wa nini mulika uwanja uone. Mulika platform. Si ndio?
Eh, Hapana, iko sawa.
Ama nimedanganya? Ile kitanda kuna mahesabu wangu na kupigia nao lakini. Yo, what's up, guys? So today is Sunday. As I'm shooting this video, today is on Sunday, just a few days after Valentine's. You remember there's a couple that trended on Valentine's Day.
Nini imekufurahisha kwake sana yenye ulisema hii huyu mambo yote?
Anafikiria mbele kabisa.
Hey. Ah, ninyi wote mnafikiria mbele.
Birds of the same feather flock together.
Ah, amazing. Couple wamevaa red leo. Valentine's ndio hii maneno. Amekutreat vizuri leo.
Sana.
Amekufanyia nini?
Kila kitu.
Kama nini?
Amenibuyia flower.
Ah.
Akanibuyia Sprite.
Hey.
Eh.
Hey. Unaweza mwambia I love you, hebu mwambie I love you.
I love you.
This couple was so down to earth, and so many people requested that we have a sit down with them. We know where they come from, we know how they live, and so many people are willing to stand with them and support them. Yeah, I think the interview was courtesy of SPM Buzz. Yeah, and my biggest interest also was to do like a skin care for the lady who was having a date with this guy. So I did my research and found out that for real, these guys are dating. And I decided to come here so you can show them around. This is somewhere around, this is in Kayole, a place called Riverbank. And they have just talked to them and the direction, the location they have given me. So guys, just come with me. We're going to have a chit chat with them. Yeah. So this couple really stood out on Valentine's Day. Yeah, so we decided, actually I think there's some water there, down there. Some, check ile river inaitwaje? Yo river inaitwaje? What's the name of the river? Yeah? That's Nairobi River. Is that Nairobi River? Yeah? I don't know. This could be Nairobi River. I don't know. Yeah. Kinda. If you can zoom, there's some water flowing down there. Right there. Babu, mambo. Ile maji inaitwaje? Hiyo ni Nairobi River ile? Oh yeah. Confirm that is Nairobi River. So we're here. So we're here, guys. Tuko humu humu. This is where the couple lives. As you can see, this is Riverbank. They stay upstairs. Lonely at the top. You guys, kwani tumekamu kwa mabati? You can see right here. Hodi hodi. Hai, mambo. Muko poa? Tutoe viatu ama tuingie na wacha tutoe, tutachafulia nyumba sisi. So guys, I'm here with I don't know their names yet, but I think I'm gonna know their names. Yeah. Mko vipi? Mlikuwa mnalala? You making babies on Sunday? Yeah.
Tunapumzika.
For real. So guys, this is the house. These guys really trended on Valentine's Day. We even thought it was content.
Eh, haiko.
Yeah? Let me have a mic on the lady so that sisi magents kuna sauti ya voices are on top. Mwekee wewe ndio mtu wake, mimi nitajipata mkono wangu umemguza. Right there. So mko fiti? Kwani ndio mmeanza life? Mwekee na nje so that sisi pia tu The other way around. Right. Before. So guys, we are here. I don't know how to start this, but maybe they introduce themselves. They tell us how they plan for their Valentines and how was it, and there were critics, how you handle the critics and etc.
Okay, sisi personally hatujaanza life, tulianza venye unatuona hivi, kuna mess ilifanyika mahali.
Oh, kuna bet iliungua.
Si bet.
Si bet.
Kuna mistake ilifanyika mahali, but in life kuna kuanga na mistake ilifanyika. So tukaamua, tulikuwa tunaishi actually Kisumu.
Oh, Unjo Kisumu.
Kisumu. So tukaamua tukuje huku hivi Nairobi. Then
When was that?
Tulikuwa naishi Kisumu last year. So tukaamua Up to December.
Up to December?
So tukaamua this year tukuje tuishi, tujaribu maisha Nairobi.
So why did you move from Kisumu?
Actually Maisha ilikuwa haiendi sawa, ilikuwa ngumu kidogo.
But I love the challenge, guys. If maisha, life is hard in Kisumu, then you now decide, let's go and face the real life now in Nairobi.
Yeah.
Because life in Nairobi is harder than Kisumu.
It's a
Ama ulipata job?
Okay, for now najishikilia shikilia tu na yenye sahii niko nayo.
What were you doing in Kisumu?
I was just nilikuwa tu hawker.
Selling what?
Hizo ma sweets, manini, ma vitu tamutamu tu hizo za chocolate.
Then ukakutana na huyu mtu mtamu.
Huyu ni Okay, sisi tulipatana.
So how did you meet?
Okay, mtu atashtuka sana tukisema.
Hebu tushtue, mi am ready. Niko tayari kushtuka. Get ready, get ready.
Tulipatana kwa nini, kwa basi.
Kwa basi ya kukam Nairobi?
Ah, tulikuwa tunaenda, mi nilikuwa naenda hizo side za Nyanza huko. Siaya, naye alikuwa anaenda Kisumu.
Oh.
So hapo ndo Basi ilikuwa imetoka Nairobi.
Basi ilikuwa imetoka wapi? Oh. Hiyo ni which year?
Sasa hapo ndo ilikuwa 2019, 2020, 2019.
Mmekuwa pamoja tangu 2019 ama hiyo ndo mlikutana?
Lakini yeye hiyo ndo tulikutana na tukaanza after one year. So lakini tukakuwa like tuko social distance juu kuna mahali alikuwa ameenda mahali. So akakuwa like social distance kidogo. Akakawia ndio tuka
Wewe ulikuwa unadu nini? Ulikawia ukidu?
Ah, nilikuwa nimeenda Lebanon.
Oh, ulikuwa Lebanon. How was life in Lebanon? Watu wanalia sana huko.
Mbaya sana.
Hey, what happened? How was your can you give us like a little experience of you in Gulf?
Okay, inalingana na mwenye umepata. Si wote hawako same. Kuna mbaya, kuna mzuri, na kuna mbaya unaweza mfanya kuwa mzuri, na kuna mzuri akikuwa nawe ni mzuri anakuwa mbaya.
Oh.
So ni kupambana tu.
So how was yours?
Mine, first year ali pretend kukuwa mtu mzuri.
Kama kawa.
Yeah, second year pia akajaribu, but nikikaribia kumaliza contract kageuka nyoka.
So the worst thing they did to you was?
Alitoroka na my documents.
Hujaipata mpaka sahi?
Ilibidi ni apply for another one.
So mtu anaweza apply, because guys, I've received so many cases in my DM of people being held, their documents being held, so that you don't move out of that country, so that you keep on being a slave.
Yeah.
And the way to paralyze you, by the way, if you go to Gulf, they take away your documents. Ni kama tu manaija hapa Kenya, ukipatako bila documents, you can make a, like you can be strong without your documents.
Yeah.
So how long did you take you to have your documents, like to have them back?
So I stayed 1 year to wait for my documents.
Without working?
Yeah.
So ulikuwa unadu? How are you surviving?
Nilikuwa nimekaa tu. Okay, hiyo nyumba penye nilikuwa, I had to left the house juu mwenye nyumba aliniacha yeye akaenda. So mi pia nikajipea shughuli nikajitoa.
Oh. Like alikuachia nyumba?
Alitoka na mtoto wake akaenda. So
Ni mtu ako na do sana alikuachia nyumba sasa. Ama how was it?
Aliniacha kwa mateso, yani hakuacha chochote, yeye alienda tu.
Oh.
So mi venye niliona ameenda, mi pia nikatoka and kwa barabara nikakutana na Good Samaritan
Mkenya ama?
wa huko tu, Mwarabu pia.
Oh, Mwarabu eh?
Nikamwelezea shida yangu juu hiyo wakati kulikuwa na mvua. Akakubali, akaniambia atanisaidia. So I stayed there for one year. I'm working na hakuna pesa.
Oh, ulikuwa tu unamfanyia job na akulipi. Huyo Good Samaritan.
Yeah, bora nakula tu, yeah. Kukula na yeah, juu alinisaidia.
That's how good he was. Huyo alikutana na Good Samaritan. She met a Good Samaritan. So she was working for the Good Samaritan.
Yeah.
The Good Samaritan was not paying her. Yeah. Good Samaritan in Gulf. Yeah, so you were like
So alinisaidia tukaenda kwa embassy and akakubali kunitengenezea documents zangu na papers zake, which is not
oh, wewe pia ulikuwa huko?
Ah, mi siko huko. Mi nilikuwa Kenya hiyo time.
Oh.
and
Personally we have two kids.
Oh, wow.
yeah.
But sasa sahii hawaishi na sisi juu
Before tufike hapo kwa nyinyi kupata watoi. Ukiwa Gulf hauna watoi bado?
I had one.
Na yeye.
Yeah.
So wewe ukienda Gulf already mlikuwa mna date already.
Yeah, we were dating.
Oh yeah, which year did you go to Gulf?
29, 2020.
2020, that's 2019 after meeting.
Yeah.
Okay.
Yeah, 2020.
So mmekutana kwa basi already for one year later mmeanza kuishi pamoja ama kudate?
Kuishi tulikuwa tunaishi pamoja.
So mulikutana kwa basi mkakatiana mkaanza kudate kwa basi.
After some months, like 2
Oh.
No, tulidate kwanza ndio tukaenda kwa pamoja.
months hapo ndo tukakuja pamoja kujaribu life.
Yeah.
Kisumu mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi Manyatta.
Manyatta.
Oh, kwa kina nani? Kwa kina Majembe. Ukiona Majembe anasema boy wa Onyato. Onyato is a slang for Manyatta. So Majembe ni wa Manyatta, inaitwa Onyato.
Yeah.
So 4th April tuko behind Majembe. Yeah. So fast forward, she comes back to the country. Bado mkaendelea kuishi Kisumu.
Yeah, tukaendelea kuishi Kisumu.
Tukaendelea kuishi Kisumu. So ndo remember at that point nilikuwa bado mi nilikuwa na hustle kikawaida. And saa hizo watu hii wanaenda shule waki
Watoi at that time already mko na watoi wengine?
mtoi mmoja.
Oh, mtoi.
Hiyo wakati kwa pamoja.
Also wanaenda na wenzao watoi.
So
Eh,
juu kuna mama sister mama yake ndo ana nini nao, so
anakaa nao.
Oh, wanaishi nao eh.
anakaa nao. So mtoi alikuwa anaenda shule sometimes akirudi saa zingine hakuna pesa ya kumpeleka, narudishwa home. Sasa inakaa for one week ndio nipate pesa ingine, 2 weeks, 3 weeks, hiyo ni one month ndio afanye nini na hiyo term iko na 3 months already, term inaenda ikiishaisha. Sasa ndo nikajaribu jaribu, nikasema acha, ndo huyu akakuja, huyu time akakuja sasa ndo tukaanza kuishi naye bado tu, tukaanza kung'ang'ana na life, life ikakuwa ngumu hapo, tukaamua, nikamwambia hapa itabidi tu tujaribu Nairobi. Saa Nairobi venye tulikuja, hatukukuja na kuanza kuishi peke yetu hapa penye unatuona. Tulienda kwanza kwa nani, kwa mama yangu, wazazi wangu, wanaishi hapa Nairobi.
Oh, mamako anaishi Nairobi.
Tukakaa huko, tukakaa huko, kukaa huko ndio sasa kuna hizi sijui, okay, sijui kama ni nini, ni taboo, tuliona tu si poa kuishi kwa wazazi as of,
Oh, mila. Like mlikuwa mnaishi kwa mamako na wife.
Eh, tuko wote wawili.
Oh.
So ndo tukaongea na dad wangu wako, akatusaidia na kuna plot fulani hapo, wau nini wau ye ni fundi tu wa kawaida hizi na kuna
Wanajenga.
so kuna plot ingine hapo hivyo aliwahi jenga kitambo, ndio sasa akaniambia niende niongee na mwenyewe plot na caretaker kama tunaweza kaa kidogo, lakini nisimwambie ametutuma juu angekataa.
Oh.
Sasa mi nikaenda na venye tulipatiwa hiyo nyumba, for around 2 weeks tu, tukae 2 weeks, tukae bila kulipa rent, alafu ndo tutafanya nini? Tutafute pesa tufanye nini?
Mwanze kulipa.
Tuhame. Tuanze kulipa ama tuhame.
Oh.
But nyumba yenyewe ni kubwa.
But nyumba yenyewe ni kubwa,
Ni two bedroom.
How many bedroom?
ilikuwa Two bedroom.
So haikuwa na vitu.
Two bedroom.
Ah, haikuwa na vitu hadi hii mattress haikukua.
Oh. Oh. So how are
Eh,
Yeah.
you guys sleeping there?
alitusaidia na mattress.
Oh.
Mattress ya hii ndogo tu ndo tulikuwa tunalalia.
Yeah.
Kukula tulikuwa tunakula kwa mzazi wangu.
Mama.
Oh, mnaenda kwa madhe, mnadishi, mnarudi kulala.
Eh,
The distance?
the distance ni refu.
Si mngekuwa mnakaa tu kwa keja basi mnakula hiyo fare.
Sasa si tulikuwa tunatembea.
Oh, okay.
Tulikuwa tunatembea, so
But by the time mnafika kulala, si hiyo food hata imeisha tena bana.
ndio hiyo sasa. Lakini sasa tungefanya nini? So that is how, so mtu unajua anaweza ona like we are happily tunaishi, yes, tunaishi happy juu yes, sisi hatuna she's not cheating me. I'm not doing that so, and this is how our life is.
Hebu ambia watu kwa hii kamera. How to avoid cheating on a woman. Hebu waambie. Waambie. Watu wengi tuna fail hiyo exam.
Eh? Okay. How to avoid?
How not to cheat to a woman. How to stay loyal. Waambie.
Okay, how to stay loyal as a man. Learn how to be busy and learn how to focus. I think maybe life sometimes when you focus it doesn't bring you to that extent yenye maybe unaweza pata kitu fulani. Then your woman should support you in that, and knowingly that time hauna time uko nayo, uko nayo, and you share together, and you two should be in one thing pamoja, ndio vitu ziende poa. Juu mi nikifikiria vitu zangu na ye maybe akuja afikirie vitu zake, kumaanisha kuna kitu itaenda poa hapo and na tutaelewana in one way or the other.
Oh, hebu waambie madada wenzako how to stay loyal.
How to stay loyal.
Wape siri.
Ni kufocus and to understand your partner. Unapea akili yako shughuli, si lazima ufikirie pesa, lakini you mind kama uko na nyumba, akili yako weka kwako, usiweke kwa watu wengine. Yeah.
You got it? So how old are you now?
I'm 26.
You?
26.
26. So Valentine's Day nyinyi muli stand out sana. And so many people wakataka kuwasaidia. We didn't get your contacts. I don't know. The media that hosted you also, I think waliwapata tu randomly, right?
Mm.
Yeah.
Ama walikuwa na namba zenu?
Ai, si hadi hatuko hadi kwanza hadi tulikuwa tuna hadi kwanza hapo penye tulikuwa nini ya Sprite, event ya Sprite.
Hata walitupata kama tulikuwa tunatoka
Oh, KICC.
at KICC. Yeah.
KICC hapo. So tulikuwa tu nimempeleka tu hadi ya feel like yeye ni mwanamke kama wengine.
Akunywe ka Sprite hivi.
Ka Sprite asikie, unaona, unaelewa, at least ukimpeleka hapo tao na kaso, unaelewa, ana feel like ako at least.
Wewe ulikuwa umepanga kuspend do ngapi kwake that day on Valentine's?
Mi personally siwezi kudanganya, hadi unaweza shtuka.
Nishtue.
Yes.
Leo nayo utanishtua sana.
Okay, most mi nasikiaga watu wengine wakisema ati most of the women, okay, I don't know if kama yeye anasemanga hivyo times yuko. Most of the women wanasema ati mimi lazima mwanaume akuwe na 5000, mwanaume akuwe na 10,000, mwanaume akuwe na, I don't know. But to me I only spended 300.
300 bob. Hiyo ni mpaka fare iko ndani.
Mpaka fare iko ndani.
So fare ilikuwa how much? Viti mbili.
Fare 20, 40 bob kuenda.
So 2020.
Yeah.
So 80 mlispend kwenda na kurudi 80.
80.
Alafu 220 ukamspoil nayo.
220 nikamspoil nayo juu soda ilikuwa so na hizo mavitu tu tudogo tudogo, maua.
Alright. How did you feel being spoiled na 220 shillings? Ulifeel kama huyu jamaa ni mstingy ama hapa hivi anakuchezea ama you just okay with it?
Hapana, yes, ni stingy. Ni hiyo ndio ilikuwa. So we had to manage.
Oh, alright.
Yeah.
Na wewe ulispend ngapi kwake?
Hakuna.
Don't you think you wewe kufanya fiti?
I will surprise him.
It was not your birthday. Birthday ndo inakuwaga one way. But again Valentine's is the other way. Ama wewe ulilipisha baadaye.
Sasa sikukuwa nayo ndio maana nilimlipa, lakini eh,
Lakini ulimu appreciate baadaye juu ya mattress. Ali return hiyo ka 220 hapo na
round mara mbili.
shot mbili.
Eh,
So shot moja ilikuwa 110 110.
nusu nusu.
Acha.
So guys, I just visited them but they abruptly. I didn't like we didn't plan anything, and I called you today in the morning, and we were to do this tomorrow, but again you said you work from, I don't know, 6 a.m. to 6 p.m.
To 6.
And that's Monday to Saturday.
Yeah.
So it means we couldn't have enough time this week, and Valentine's story ya Vale ilisha isha. So as you can see, they have a new house. They are just trying to pick up everything that unaona, like wanajaribu ku come up na life sasa, kujitengeneza, kujipanga, wavurute watu hii wakae nao. So just wanna talk to my boss at Bed Palace, tuone tunaweza watafutia furniture, si ndio? Kitanda muache kulala kwa floor kama mbuzi, si ndio?
Right.
Eh, si ndio? So tutatafuta kwanza kitanda, si ndio? Ama gani kuje kwanza, viti ama kitanda?
Kitanda.
Kitanda, si ndio?
Yeah.
Eh. Ukiona mwanaume anapenda kulala chini, kuna na vile, lakini ile ukweli mechi ya floor uweza sana man. Ama nimedanganya bro? Ah, wewe huwezi jibu. Wewe nimedanganya?
Iko sawa.
Mechi ya floor ya we nani wa nini, mulika uwanja uone. Mulika platform. Si ndio?
Eh, Hapana, iko sawa.
Ama nimedanganya? Ile kitanda kuna mahesabu wangu ya kupigia nao, lakini floor. Yeah. So that's what's up. Bed Palace, we'll try everything possible to come through na Otanda, si ndio?
Mm.
At least baby girl aanze ku feel fiti, afeel kama dem, si ndio?
Asante.
Alafu pole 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 tutafanya mambo, alafu tutaleta pia watoto mukae kama familia sasa yote complete. The eldest is how old?
Hmm?
9 years.
The eldest kid is 9 years.
9 years.
Yeah.
Nani anaitwaje? The second one, last one?
4 years.
4 years. Girl, boy?
Girl, boy.
Oh, the eldest is a girl.
Boy.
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 Yeah.
All right. So wewe pia utafute kitu ya kudu, si ndio?
Sawa.
Ama unataka tu kae hapa kwa mattress the whole day?
Hapana.
Eh? Na kusengenyana na watu wa ploti.
Hapana. Ai, mi sengenyi, mi nakanga hapa kwangu.
Eh, hakuna msichana asengenyani bwana.
Mi si sengenyi.
Ama ile ni kitanda yenu mlishavunja. Unajua nyinyi siwaamini.
Hapana.
Wewe director, hebu onyesha kitanda ya watu. Hao watu ile mechi wanapiga hii dunia ni hatari. Ile ni kitanda.
Hiyo ni kitanda ndogo.
Eh, hiyo si yenu.
Hiyo ni kadogo. Hapana.
Hapana, hiyo tulipata huku.
Tuna ziko hata hapa nje mingi.
Ziko mingi, ndio hizi sijui
Tulizipata
Kwa hivyo hii ploti ni ya kuvunja vitanda, eh?
ni za kina nani.
Lakini sasa kitanda tuwaletea Bed Palace ni tough, ile ya mwezi vunja. Ile imetengenezwa ndio one of the best quality ya vitanda. Yeah. So thank you, tumetembea. What's your plan with your guy? Mwambie kitu, mwambie maneno matamu tamu.
Azidi kufikiria mbele. Azidi kufocus.
Yeah.
Yeah, tutafika somewhere.
Right. Mzee wa nyumba, unasemaje?
Yes. Mi naweza sema just naweza sema afikirie ki yeye na afikirie mbele, na kitu ya kwanza yenye nafaa kuwa ya kwanza, but nimesema the last, keep God first in everything, then everything will be okay.
Yes.
Yeah.
All right. So, guys, if you're watching and you wanna support them, wape number. At least wanini anunuliwe maua, apelekwe ka date nini, si ndio?
Okay, mtu anataka kutusupport in anything, will just appreciate. Our number is 0769694915.
Hiyo ni yako ama ya wife?
Bado Ni yetu, juu ikiwa yangu yeye anashikaga simu yangu.
Ama ni yenu?
Anashikaga simu.
Uko na password ya huyu mtu?
Eh.
Na uko na yake?
Ni jina yangu kwanza. Sasa
By the way, niliona kwa WhatsApp anajiita Miss Mike, right? Ah, Miss Mike. So you are Mike.
Yeah, exactly.
Right.
Yes. Sasa ni hivyo tu.
Okay. So also the big interest pia ilikuwa ni I think there are some skin guys wenye walikuwa wanataka ku work with you for your nini skin. I don't know if you are comfortable.
I am.
You are comfortable ama utaenda kuwatafuta wakutengenezee skin kae nyororo nini nini. Si ati unakaa mbaya. Unaona?
Kuna hizo Okay, zili nini zilitokea juu ya, so I don't know, hatujui juu zilitokea hizi vitu zenye ziko
Uko top.
Zilikuja tu
zilikuja tu.
When?
So,
November last year.
November. Now you don't assume cause zinaweza enda zikuwe mbaya zaidi, si ndio? So you need to visit a nini professional skin dermatologist. I'll send you a number.
Okay.
Mwende huko uangalie utengenezewe skin ikae nyororo, si ndio?
Yeah.
Eh, si ndio? Eh, ama bro unasemaje?
Hey, mi hadi
Ah, najua unampenda akiwa hivi pia, but pia ni fiti akikaa fiti, unaona?
Si mi hadi nilikuwa nimeshamwambia si tukipata mtu mwenye anaweza work on her face we are good.
Cause ni vitu temporary sana, hizi zake zinaweza toka. At least ama mbadilishane skin.
Hapana.
Eh, si ndio? Eh, bado huwezi kuwa na skin nyororo na unaacha mama anakaa na skin rough rough.
Tumejaribu.
Do you know what?
Kuna
Eh? Don't just try products. Kuna wakora hapa nje. Wewe unajua pesa sasa hakuna. Mtu atawagongea gongea vitu akoroge nini nini akwambie hii nayo itaweza. Unaona? But again, before you apply any chemical, you need to do a test. Uangalie ni nini iko right, ni nini ina happen. Is she allergic to something ama ni maji ama etc, so that we see the right thing to. But ukienda kuchukua vitu za Wamasai hapa nje na Wakamba wenye wanakoroga vitu, utaharibu skin ya huyu msichana. Vitu za mia mia bro ndo mnaweka kwa uso ati atapona. Vitu za mia mia. Eh?
Eh.
Wewe utaharibu sura na huyu mtu vile namuona huyu.
Tulikuwa tunajaribu juu unaona ukitembea kwa barabara mtu alafu unaona mtu anashtuka hadi anamwangalia.
Kuna mwingine hadi kuna chemistry ingine hadi ilimuitisha 9000.
Alafu mkakataa kutoa, si ndio?
Ah, ah, ni vile si hatuna do hiyo do.
Sasa tunaona hizo vitu za 9000 hizo.
Na hiyo 9000 ilikuwa si full, half, hiyo ni half.
Alisema half days.
So kumaanisha hiyo 9000 akisha nini tena atakuja after one week atakuja na hiyo 9000 tena.
Yeah, it's expensive. Eh, si ndio ni expensive but ni one off. Unaona? Ama nyinyi mnaonaje? So nitawatafutia, nitawatumia namba fulani ya daktari atawashughulikia for free. Sawa?
Thank
Asante.
Eh, manzi ama
you. Asante.
Asante yake. We.
hii vitu ni serious. Don't take it for granted. Unaona?
Aliambiwa ikicheza na inaingia kwa skin.
Mnaweza enda hivyo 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 nini nini mwassume manze sasa zikuwe permanent, yani hata mfanye nini haiwezi happen.
The skin one. Ingie ndani.
Unaona? So tomorrow remind me or Tuesday I send you the number, mwende hiyo nini, mwende hiyo check up. Gonna take almost like one month. Si wewe uko free?
Eh, niko free.
Eh, uende huko uangaliwe, ufanywe nini, upitishwe mashini, wachana na hizi Masai anakuangalia anasema hilo ina mpaka maji ya samale ya sana naangalia vingine. Unaona vitu kama hizo. So ikeja mnalipa how much?
3500.
3500.
But for now tuko na deni ya nini tulimlipa, alikuwa anataka deposit na nini na rent.
Na rent. Eh.
Sasa sisi tukamlipa tu rent peke yake that 3500.
The 3500.
Oh, sawa. Kesho saa 5 unipigie simu nitakutumia hiyo pesa, sawa?
Asante.
Eh.
Tutashukuru sana.
Tutashukuru.
Msilie, msilie mazi. Hata mimi nilikuwa nalipiwa rent.
Tutashukuru haki.
Sawa, nipigie saa 5 nitakutumia do na maybe kidogo pia ya shopping.
Yeah.
Si
Asante haki.
I appreciate.
ndio?
Asante.
Eh, alafu hiyo namba mmepeana pia watu watawatumia tumia vitu kidogo hapa pale.
Mamas maybe anaweza patia na yake anaweza mtumia.
Haina shida, si ndio?
Yeah.
Eh, na msisumbue bibi ya huyu mtu bana na hiyo namba, sawa? Eh? Msisumbue, jina ni Miss Mike.
Miss Mike.
Eh, manzi.
Kwa mtu yoyote anaweza penda kutusupport, namba ya simu ni 0110 764 714. 0110 764 714.
Eh, ndio hiyo, si ndio?
Yeah.
Alafu jaribu pia ufanye fanye tu content hapa pale, si ndio?
Mm.
Unaweza anza na house tour. Hiyo house tour najua haiwezi kula more than 2 minutes. Si nikupitisha tu hivi. So guys, welcome, check it. So guys, welcome to my house. Kameisha. Si ndio? Hiyo ndio maua alikupea usiku.
No,
Eh.
Eh.
this one.
Ah. Sasa hii ni baido ngapi kwa hiyo mwezi bro?
Bob.
Hii ni mawe yenyewe haiko ama ilikuwa tu hivi?
Ndio hii.
Ndio hii hapa ndani.
Oh, hiyo mmekaficha you guy. So ilikuwa do ngapi?
50 bob.
50 bob.
50 bob.
Yeah.
Wallahi, wallahi guys. By the way, nyinyi mko fiti. Kuna mtu hata hiyo ya 50 ya kupata. I know so many people. I know myself. So iko top. Si ndio?
Yeah.
So the most valuable thing kwa hii keja ni hii, si ndio?
I need to.
Alright. No problem. So guys, you can send something little on their number. You have his number, you have her number. Or maybe if you want to offer her a job. Wewe umesomea nini? Leba ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya kwa restaurant. But yeah.
Oh, unajua kupika ama ulikuwa una serve?
Na nilikuwa napika.
Ulikuwa unapika, unajua kupika?
Eh.
Wewe unajua kupika wewe?
Huyu ni mpishi.
Muulize.
Wallahi, we Hash Grill.
Eh.
Tunaweza kosa.
Hashim, fanya aje? Mimi nakuenda pale Hash Grill Pangani.
Mm. Mm.
Tafuta mtu anaitwa Hashim. Mwambie 2mbili amekutuma. Unajua kupika. Yeah?
Sawa.
Upike siku 2 for free, siku ya tatu akulipe.
Sawa.
Unaelewa?
Yeah.
Enda kesho Monday, kesho.
Tumesema kesho naenda hosi.
Sasa we chagua. Chagua utaenda kukaa vizuri ama utaenda kutafuta pesa. Yeah? Okay?
Mm, okay. I will.
Ama uende enda Hashi kesho, enda hosi Tuesday ama Wednesday.
Mm. Sawa.
Unaona? Enda kwa nani? Hashim, enda Pangani hapo ama Ngara, Hash Grill. Sawa.
Sawa.
Kama ni namba nitakupea, lakini hatashika namba mpya. Ndio maana nataka uende mwenyewe.
Sasa nikienda nitampata.
Utampata, ulizia Hash hapo, ulizia Hashim hapo. Sawa?
Sawa.
Mwambie umetumwa na 2mbili na anipigie simu.
Sawa.
Sawa? Yeye ndo mwenye restaurant kubwa hapo, na hiyo ndo restaurant kubwa sahii Nairobi yenye watu wanakula.
Sawa, nitaenda.
Yes, ako na watu wa kazi lakini hawatoshi kwa sababu watu wanakuja hapo wengi sana. Sawa?
Sawa sawa.
Tunaweza kuwa na nini na do kiasi. Na hiyo do kiasi, imagine tunaweza nunua kitu lakini venye ataipika na feel ni kama nimeenda.
Mimi siku moja ni vile nilikuwa na haraka. Nakuja kwanza utupikie hapa tuone kwanza.
Nilikuwa unajua na feel ni kama nimeenda restaurant ingine hapo hadi niko nyumba na tunaweza nunua zile omena fulani pale, zile tu samaki zile ndogo ndogo zile.
Kumbe ilikuwa nyumba.
Kuna siku tumenunua hizo, we venye amepika nikamwangalia tu nikasema tu haya.
Na
Juu ni tamu hadi isinge imagine ati ni yeye ndo amepika.
The way to a man's heart is through the stomach, guys. You have it right there. So kwa Hashim na alafu kwa kwingine tutacheki vile kuko, si ndio? Ni remind kesho bro nikutumie hiyo do, si ndio?
Sawa, sawa, sawa.
there is something.
Yes.
Kuna we have two kids but si ndio wamefungua wajamaliza one term and the big one tulimanage kumpeleka shule,
Anasoma wapi hapa Nairobi?
Hapa Nairobi.
but the small one bado ako kwa mlango because of money.
Anafaa amefika miaka ya kwenda shule.
Yeah,
Okay.
So anafaa kuwa ana join.
kuingia shule.
So the big one, okay, the big one bado.
Hata ndio ameingia kuna wiki 2, the bigger one tangu tumnunulie.
Sasa fanyaje? Mi nataka nisaidie mtoto aende shule, sawa? So I'll make sure you get the job so that wewe umlipie. Because mi na watoto
Ni sawa.
Sawa.
wangu 14 pia kuna wale wengine tunalipia huko. Tukichukua wako tutakudanganya. So I'll make sure you have a job so that you can pay
Yeah.
Okay.
for his fee, si ndio?
Yeah.
Her fee, sijui ni his ama her.
Ha.
Ha, si ndio?
Yeah.
Kashule tu kanalipa tu hata pesa kidogo, msipeleke shule expensive sana, si ndio?
Yeah.
Right there guys. So thank you so much guys for watching. Tumekuwa real hapa ndani ya makao ya Mr. and Mrs. Mike. If you wanna support them, you have the numbers. Send anything you can. Ndo ameanza kamaisha hapa. So the next we'll do another visit. I'll let you know mapema.
Yeah.
Tukuje utupikie tukileta kitanda. Si ndio?
Ni sawa. Yeah.
Ama ndio hiyo.
Yeah. Thank you.
Asante sana.
Welcome. Adios.